Na hii ndio shida kubwa ya Simba na Yanga. Sasa leo mwenye akili timamu, mzabuni anakwambia anaenda kujenga uwanja. Wewe ulisikia dunia gani?
Inawezekana tu, kwani unajua mfuko wake
Kaingia mkataba miaka mingapi na Simba kwa mzabuni wa kutengeneza jezi?
miaka 5.
Miaka 5.
Jero tu.
Sawa, miaka 5. Kwa hiyo mzabuni kama jezi zitakuwa mbovu Simba atakaa naye.
Washakwambia jezi zinatolewa Italia.
Subiri basi Italia tulikuja jezi hapa, alikuja Vunja Bei. Kakaa miaka 2 kangoka. Kaja ndugu yetu Sunderland hapa. Wakasema huyu ndo anabaki. Kakaa miaka mingapi?
Miwili naye kang'oka.
Miwili kawaje?
Kang'oka. Muda wake si umeisha.
Kangoka. Sawa. Na huyu akija akienda kuchuja atabaki.
Sasa mnajuaje kama ataleta za
Wewe bwana wewe subiri wakati ufike. Na ndio maana nikakwambia Simba na Yanga viongozi wengi na matajiri wengi wakianza kuingia wanaanza kukuambia swala la uwanja ili waachane nalo.
Haya, tuachane na swala la uwanja, tuzungumzie kuhusiana na mchezaji yoyote kipenzi cha wanasimba ambaye tajiri amesema kwa msimu huu wanasimba tu wa mzabuni
Tajiri mzabuni, yule mzabuni.
Mzabuni amesema kwa msimu huu mchezaji yoyote wanayemtaka wao wako tayari kwenda kuhakikisha kwamba yule mchezaji anakuja ndani ya Simba na kuwapa furaha wanasimba.
Kuna kitu kimoja nataka nikwambie rafiki yangu. Mo Dewji hayupo ndani ya Simba kwa mazingira ukiyatizama.
Eh?
Mo Dewji hayupo ndani ya Simba kwa mazingira ukiyatizama.
Ah, unamtukana sasa.
Simtukani wana Simba wenyewe kama jana ulisikia kama Mo Dewji milele, Simba milele kaeka bilioni 20. Mtu miaka 5 kaeka bilioni 38. Hapa mwekezaji nani? Au wewe unaenda na nani? Kwa mfano wewe unaenda na nani?
20 na 38.
38 miaka 5. Milele bilioni 20. Unaenda na nani?
Namba sisi tunaongea kaka. Kwani 2 na 3 kubwa hivi.
Kwa hiyo maana yake huyo hayupo. Na pili ya bilioni 38 hiyo alivyokuja mzabuni mpya, maana yake mwekezaji mimi namuita.
Eh?
Huyu mwekezaji maana sio mzabuni. Sababu hakuna mzabuni anaotengeneza jezi atakwambia anajenga uwanja. Hakuna mzabuni anaotengeneza jezi atakwambia nitasajili mchezaji mnamtaka. Hakuna mzabuni huyo.
Sasa kusema hivyo nala mjebea.
Sanda kusema nani yule Vunja Bei kusema ndo zabuni.
Zabuni huo.
Si wanajua hizi ni kazi za muhusika.
Hizi kazi za nani?
Za mwekezaji.
Muhindi. Kwa hiyo kwa hivi inavyoonekana Muhindi akapiga deki.
Eh?
Kwa hivi inavyoonekana Muhindi akapiga deki
Au swala la mchezaji kwenda kuwachukulia mchezaji kipenzi cha wanasimba.
bilioni 20, bilioni 10, bilioni 1.
Eh.
Sasa akakosea mzabuni. Huyo mchezaji wanaomzungumza B moja ni Yanga.
Inaenda hiyo.
Bado upande wa pili hujaongea naye.
Eh?
Yule mchezaji ana kipengele labda watu wakesha. Unajua Yanga inaongozwa na viongozi weledi. Alivyokuwa anaondoka Yanga, kipengele cha kwanza kama atacheza ndani ya Tanzania B1. Kama utamtaka Yanga wenyewe kuna dau ameweka mwisho wake hapa, tukifika hapa anarudi.
Sio ukae hapo moja.
Si ushaelewa watu wanaenda shule. Sasa B1 hiyo inaenda upande wa pili tu, bado upande wa pili mwenye timu hujaongea naye. Tutulie, kama mchezaji anamtaka, kama tutaona mwakani tena wazabuni.
Eh?
Kama wanamtaka huyo tutaona wazabuni kama mwakani watakuwepo tena.
Kwa mfano akitua.
Anaenda kufilisika mtu kwa yule.
Eh?
Kwa yule kama anamtaka anaenda kufilisika mtu.
Masiara.
Labda asubiri amalize miaka.
Eh?
Labda asubiri amalize mkataba. Ila kama mkataba upo anaenda kufilisika mtu. Ndugu yangu swali watu wa Tanzania wana furaha. Waambie Muhindi hayupo, waambie Mwarabu wa Jangwani kapiga hodi Mamelodi. Mbona unaogopa kuongea shehe wangu? Habari ipo mpaka CNN mpaka BBC.
Bado nagusa huko.
Usiogope kusema ukweli. Yanga wapo kwa Pristau, mazungumzo yanaendelea. Hao ndo wanaume.
Eh?
Haujasikia hadi BBC. Yanga tayari washaka hela mzigo wa Pristau. Wao wadanganyana viwanja huko.
Wao wafanyaje?
Wadanganyana viwanja huko. Mwanaume anaandaa squad inayokuja. Sio mimi. Hadi BBC jana, mimi nasikia BBC jana nasikia Yanga wameweka ofa ya tau na Mamelodi wamekiri. Yanga wameweka hela mezani. Hao ndo Waarabu wao. Waarabu wao mpira sio maneno.
Mwende je?
Akapiga deki huko watu washachukua timu.
Mwende akafanyaje?
Akapiga deki huko watu washachukua timu. Sasa wewe milele bilioni 20.
Mwenzako miaka 5 bilioni 38. Wewe watu watakusikiliza.
Hem, tuikisie hii hapa hii. Kwa mfano ukiangalia squad inayokuja Yanga Africa, anaondoka Clement Mzize, anaondoka Stephane Aziz Ki. Watu wengi wanahisi ya kwamba inashuka, lakini kwa mtazamo wangu naona kila kunakokisha Yanga hii inaenda kwa hatari zaidi ya hilo kuwepo.
Yanga inayokuja ndio inakuwa hatari baba. Kama Tau kafanikiwa juu anakaa Tau.
Eh?
Anakaa Soa hapo.
Aha.
Hapa Tau, hapa Soa. Huku kuna mtu anaitwa Kamugisha.
Eh?
Hii utakuja kuona.
Mbona unatoa kodi za nini hizo?
Hiyo Yanga Afrika baba. Wao wanagombana na sisi sawa kwa maneno. Sisi tunaenda kugombana nao kwenye pichi.
Ndio maana wamekimbia.
Hii nakwambia sisi tunaenda kugombana nao kwenye pichi. Mzigo unaokuja afadhali mzigo huu. She wangu. Wewe umesikia sisi tunamtaka mchezaji Namungo?
Eh?
Au unasikia sisi tunamhitaji mchezaji hajacheza miezi 6? Wewe umesikia tetesi zipo? Kuna bwana mtaka Morris mara mwisho kacheza lini?
Si mnamtaka yule?
Morris mara mwisho kacheza lini?
Nyie si mnamtaka yule?
Yupo kambini anafanya mazoezi, mwisho kacheza lini?
Mbona nyie mnamtaka namba 10?
Namba 10.
Namba 10 mzao.
A home is home, sisi tunamhitaji.
Eh?
Home is home. Sio sisi.
Eh.
Mkataba wetu sisi na wao unazungumza, kuna hela zikifika uzuii.
Ila wale upande wa pili?
B moja lete huku. Hiyo ndio Yanga Afrika. Hao ndio huyo ndio ukisikia kusoma. Ndio huko shehe wangu kusoma, mchezaji huwezi ukampeleka kirahisi. Alafu baadaye ukitaka kurudisha upate tabu. Hii elimu. Yaani hii viongozi wa Yanga wametoa funzo. Sisi tulijua huyu anataka kuzungushwa. Na haina shida, njoeni mezani. Sisi tugeni 100 tu. Na sisi hatukutaka nyingi, 100 tu, tugeni 100. Hivyo 100 huku kwenye vipengele vya mikataba huku. Kama ndani ya Tanzania B moja. Ila kama tunataka kumrudisha naye akikubali kiasi hiki kikifika anakuja. Hao ndio watu wa kwenda shule ndugu yangu.
Hem, tupigie hesabu kwenye kikosi ambacho kinachokuja. Nikiangalia pale kwa taarifa zangu zinaniambia kuna Soa,
Usinyamaze kimya, sema kuna tau juu.
Unaanza hata ujue.
Babu, tunaanza tau juu.
sio Soa tena.
Kwa sababu si wamekubali. Tau 10.
Alafu na huyo mzao atacheza namba ngapi?
Soa mama 9 mzao anasubiri kwenye mbao. Kwani chama si anasubiri? Au sio Yanga?
Sasa si bora aende upande wa pili?
Sasa anasubiri.
Sasa si bora aende upande wa pili sasa.
Kwani chama hawamtaki mpaka leo tunakaa sasa kama chama tunamtaka kama chama hawampati.
Ngombaoni.
Huku winga huku anachukua Kamugisha. Winga huku ipo hapo hapo mjini. Hapo hapo kuna winga hapo hapo ipo Azam anachukua winga huku. Mimi sina kuambia.
Eh?
Winga Kamugisha, winga ipo hapo hapo Azam anachukua winga huku.
Gabriel Sela. Ah ah. Ya. Jibrili.
Winga moja Kamugisha, winga nyingine?
Anatoka hapo hapo Azam. Mkataba ndio unaishia. Na sisi tuwaambia ya ndani kabisa.
Eh.
Yule sio mchezaji wa Azam, yupo Azam kwa mkopo.
Ah.
Kama yupo Azam, hii najua nani wananisikia.
Sawa.
Zaka za kazi. Kama anabisha yule mchezaji sio mkopo atoke. Watu washazama. Watu wanazama, yule mchezaji yupo kwa mkopo. Na kama Azam anabisha waje waseme winga yuko. Anaenda yeye, winga kamuisha juu tau. Haujasikia jana Mamelodi amekubali Yanga ameweka ofa, waseme Mamelodi ndogo iongezwe.
Alafu namba 10.
Sisi tunataka tutikise Afrika.
Namba 10.
10 10 tau 9 anasimama, 9 anasimama mwenyewe yupo Singida hapo.
Eh. Soa.
Soa Prince Dube anakaa kwenye mbao anasubiri.
Angalia vijana.
Anaangalia watu wameanzaje, mimi nije kumaliza vipi? Hiyo ndio Yanga Afrika.
Alafu namba 10 ambao wanaitaka ya mwekezaji.
10 sasa, subiri basi. 10 anataka mwekezaji nasubiri kwenye mbao. Iwe mvua iwe jua. Hii kana iwe mvua iwe jua.
Wakileta hapo kama hawajaleta safari hii waliishia getini, ndio hawaji kabisa.
Nani? Msimu unaofuata sisi tunajua TFF hao wanatuchukia sisi. Sawa? Sisi kusudi kuwakomesha ni kwenda kuchukua quality ya wachezaji. Mechi tatu msimu unaofuata, mechi tatu lazima kuna mmoja hapo atapigwa 10.
Eh?
Hii naongea leo mimi.
Eh.
Ikija kutokea utasema na sio waliongea. Mechi tatu msimu ujao. Mechi ya kwanza, ya pili, ya tatu, moja hapo mtu anaenda kupigwa 10.
Kwenye ligi kuu. Mtani au kwenye ligi?
Yoyote yule mtani utajua sasa tuwekee yule wa kwanza. Mtani sasa tuwekewaje mapema kwa sababu mpaka awazoeane.
Mpaka
Hata turuhusu mbona mpaka wazoeane? Si ushaelewa?
Nakuelewa vizuri.
Kwa hiyo sisi hatuna shida. Sisi tunawasubiri warukeruke. Tajiri apigi kelele.
Wewe kumuona siku moja GSM anaongea na media? Au ulimuona siku moja GSM kaposti kitu?
Kwani ulimuona mjomba kaongea na media?
Kila siku mara kasusa, mara karudi.
Tuko TikTok.
Mara yupo TikTok anacheza muziki, wewe ulimuona tajiri anacheza muziki? Wewe ndugu yangu.
Bwana, mimi niweke zangu nukta hapa, nikushukuru sana Nasoro.
Asante sana.